TV Ngumi Kitaa.
Basi nikitambulisha referee atakayeendesha pambano hili si mwingine ni Anton Luther, huku judges Ndeo ya Mbise, Robert Kasiga, Agapita Nazareth.
Naam, hii fight ya pili inayokuja tena ni fight ya maonesho ama ni pambano la maonesho, na fight ya kwanza tayari imemalizika. Sasa anafuata ni Ezekiel Mwalukasa anaenda kucheza na Alexander, na nikwambie tu Kaina, mapambano kama haya huwa yanawapa watu uzoefu, kwa maana kwamba ile homa ya kwenye ringi mtu anakuwa anaondoka nayo. Unaona ulingo unavyotizamika huo kwa nje unauona ni mkubwa zaidi, lakini ukiingia ndani
Kabisa kabisa.
Yes, tunakwenda kumwita
humo ni padogo.
Ukiingia ndani unaona kuna bana.
bondia wa kwanza Muhammad Ezekiel Mwalukasa on red corner. Makofi kwake.
Huyo anaingia ni Ezekiel Mwalukasa, yeye atakuwa kwa upande wa red corner, anaingia akibobu, akirusharusha mikono, lakini ukimtazama vizuri jabu yake inatoka toka sana, kwa maana right inatoka sana kuliko jabu, lakini pia kama bondia unatakiwa kuwa tayari muda wote kulingana na kazi yako, kwa sababu hutaki kwenda ulingoni unaenda kinyonge, na lakini pia hutaki kwenda ulingoni ukiwa mchovu mchovu, lazima uoneshe kwamba uko tayari. Namna ambavyo ana bob, ana dance dance, anaonekana kabisa yuko tayari kwa ajili ya pambano, na hili pia ni pambano la raundi 4.
Yes, si mwingine tunamleta kwenu bondia mpinzani anakwenda kwa jina Alexander on blue corner.
Tumsikize MC Kaina, nikumbushe kuhusiana na huduma na promotion kutoka PMBet ili watu wapate kufahamu pia.
Sawa, wakati huo huo tukisubiri pambano la Ezekiel Mwalukasa dhidi ya Alexander ambaye ndio anaingia hapa ulingoni, lakini kuambie kwamba unayo nafasi kubwa kujiwekea nafasi ya kupata burudani ndani ya PMBet, ambao wao wanakuambia utofauti mkubwa ambao uliopo kati ya PMBet na kampuni nyingine za kubashiri, pale ambapo utaipa nafasi pesa yako ndogo katika kubashiri.
Yes, ikiwa ni pambano la round 4, ningependa kumkaribisha referee aweze kuongea.
Tumsikilize MC, nitarudi kukupa mchongo mzima.
Naam, tumsikilize mwamuzi Anthony Ruta ambaye pia amechezesha pambano la kwanza na hili ni pambano la pili, anaongea na mabondia
Pambano letu la raundi 4, tunataka mchezo msafi, sawa? Haya.
Anataka mchezo msafi.
kwa maana kwamba kusiwe na kushikana sana, kupiga ngumi ambazo maeneo hayajaruhusiwa, lakini pia vile vile fair play iwepo ulingoni, kwa sababu ngumi ni mchezo, ngumi sio vita, lakini pia ngumi sio uadui.
Ndiyo.
Na hii ni raundi ya kwanza kutoka red corner, Ezekiel Mwalukasa yeye anaenda kucheza na Alexander kutoka blue corner.
Mwalukasa, Blue Corner.
Na nikwambie tu mapambano leo yapo takribani mapambano 12, na main card anacheza Lupakisio Shoti kutoka Tanzania dhidi ya Limbani Lano kutoka nchini Malawi, na ni pambano la uzani wa light heavyweight, lakini pia ni mkanda wa PST. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni fight ambayo ina mikanda miwili, lakini pia Jessica Mfinanga atamkabili Sofia Ramadhani Hamisi, na utakuwa ni mkanda wa PST kwa upande wa uzani wa Superfly kwa upande wa wanawake.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo supporting main card ni Jessica Mfinanga na Sofia Ramadhani, main card na Lupakisio Shoti dhidi ya Limbani Lano. Naam, raundi imeanza kwa hamasa ya aina.
PMBet kupitia www.pmbet.co.tz unaweza nafasi ya kubashiri na kujishindia pesa juu ya pesa, lakini kubwa zaidi magari yanazidi kutoka kwa wanaobashiri. Kuna Toyota IST, lakini kwa wanaocheza michezo ya kasino sio mkwanja tu, kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ndinga zinamiminika ndani ya www.pmbet.
pmbet.co.tz.
Bwana Kaina, kuna mtu kapigwa knockdown kaenda chini, mwamuzi kamhesabia kafuta, na anaonyesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya mchezo, lakini pia anaendelea kulingana na utayari wake. Zimesalia sekunde kadhaa kuweza kutamatisha raundi hii, lakini fight inaonekana kama imeanza na kuchangamka kwa aina yake, kwa sababu mabondia wote ni mabondia wa outboxing, yani mabondia ambao wanacheza, wanapigana. Tazama namna ambavyo wanatafutana katika target, tazama namna ambavyo wanacheza, lakini wote wanacheza kwa kutumia orthodox, kwa maana kwamba orthodox ni yule bondia ambaye anayecheza akitanguliza mguu wa kushoto mbele. Ukiona bondia akasimama mguu wa kushoto anatanguliza mbele, basi anacheza kwa kutumia orthodox.
Ndio.
Lakini pia bondia ambaye anayecheza kwa kutumia southpaw ni yule bondia ambaye anatanguliza mguu wa kulia mbele. Kwa hiyo ukitazama Kaina, wote wanacheza stance moja. Ukimtazama Alexander anacheza kwa kupitia mguu mmoja, ukimtazama pia Ezekiel Mwalukasa, wote wanatumia mguu mmoja. Kwa hiyo namna ambavyo wanacheza, jab zinapishana, kwa sababu yule anayetanguliza mguu mbele na mkono wake wa kwanza ndo unabidi utangulie.
Ndio.
Ukitazama bondia akitanguliza mguu wa kushoto, kwa maana anacheza orthodox, kwa maana ngumi yake ya kwanza inatangulia inatakiwa kuwa ni jab, lakini akicheza southpaw, lakini ngumi yake ya kwanza inatakiwa kuwa ni right.
Ndio.
Na sekunde zimesalia chache, kuna ishara kutoka katika meza ya majaji kwamba dakika imetamatika ama inakaribia raundi kumalizika, akiwa bondia mzuri.
Ndio.
Yes, raundi imeisha, ameweza kudefend.
Round one ends now. We are waiting for the second round.
Naam, Kaina, kuna huduma kutoka PMBet, lakini pia inabidi tuwakumbushe sasa watazamaji wetu kulingana na hiki ambacho kinachoendelea.
Ni pambano la bonanza kati ya Ezekiel Mwalukasa na Alexander ambao watapigana kwa round 4 ikiwa ni round ya kwanza.
Ndio. Tumeangalia raundi ya kwanza, Somba Ezekiel Mwalukasa dhidi ya Alexander, lakini kwambie kwamba kuna michezo mingi sana ya kucheza ndani ya PMBet.
Vile vile basi unatupata moja kwa moja live kupitia PMTV powered by PM Bets, na hili basi ni moja kubwa kuliko yote.
Sasa hivi kuna ofa nyingi ambazo ukiweza kujiunga na PMBet na kupata nafasi ya kuweka pesa yako, ama ukifikia idadi ya shilingi 10,000, PMBet wanakuzawadia spini 100 bure. Yani sasa hivi ukijiunga na PMBet kupitia www.pmbet.co.tz unaweza nafasi ya kujishindia spini 100 bure. Hizo utazitumia utakavyo. Utajiwezia kujishindia na kuweza kupata nafasi ya kuingiza mkwanja zaidi, lakini na kubwa zaidi ni ndinga ambazo zinatoka kila siku, Toyota Harrier na Nissan X-Trail kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino.
Seconds out of the ring, seconds out of the ring. Round.
Naam, raundi ya pili ni kuambie Ezekiel Mwalukasa ni huyu kutoka blue corner ambaye ana gloves zake nyeusi, na lakini pia Alexander ni huyu kutoka red corner mwenye gloves zake nyekundu, na wote wamevaa trunks ambazo zinafanana kwa maana kwamba zikiwa zina rangi ya blue lakini pamoja na ufito mweupe. Lakini Mwalukasa amepokea vitasa vingi na Anthony Ruta mwamuzi anamwambia inatakiwa uinue uso, hatuchezi kwa kuinama kwa sababu hizi ni ngumi na kondoo hawachezi mlingoni bali ni watu. Raundi ya pili, dakika ya pili, hii ni fight ya maonesho kwa maana kwamba ni exhibition fight, inakuwa ni raundi 4 tu, na baada ya hapo tunaelekea sasa katika zile fight rasmi. Mwalukasa anapokea panchi, piga piga, yes, right, jabu imeenda, imemchanganya, jabu imemchanganya Mwalukasa mpaka ajui upande wake ni upi. Na hii ni nilikwambia wakati anapanda ulingoni Alexander kwamba yuko tayari kwa pambano, yuko tayari kwa ajili ya fight. Angalia namna ambavyo anamseduce na jabu yake. Tazama anamwanza na jab, lakini huku right yake bado imesimama, kwa maana kwamba anataka kuanza na jab kumaliza na right, lakini pia anataka kupiga combination ambazo ameshajua si mzuri katika guard. Yes, right nyingine imepita katika hewa, anamkatia ringi mpinzani wake, lakini Kaina, namna ambavyo Mwalukasa anacheza anakaribisha sana mashambulizi. Tazama namna ambavyo anazunguka, Alexander anamtafuta. Tazama namna ambavyo anacheza. Kila anaporudi na kamweka kwenye target, jab right imefika, piga jab nyingine, lakini zote zimetoka katika gadi.
Na ni mwepesi sana tukiangalia, ni anadundusha vizuri sana ngumi zake na zinafika zote kwa tunavyotazama, na tunaona upinzani ambao anaupata Alexander katika pambano hili, ikiwa ni raundi ya pili na dakika zinazidi kusogea mbele.
Yes. Jab right. Huyu inaonekana tanki limekatika ama tanki limetoboka.
Pepo umezima huu.
Upepo kama unaonekana kukata. Alexander ni nafasi yake ya kuweza kufanya maajabu.
Somba unamwangalia vizuri, lakini namna ambavyo anapapasa papasa macho yake.
Yeah, tazama, Alexander ni huyu mwenye gloves zake nyekundu, amekuwa akipeleka ngumi nyingi sana kwa mpinzani ambaye Ezekiel Mwalukasa, lakini shida imekuwa kwa Mwalukasa sasa kuweza kujibu.
Ndio.
Ngumi ya kwanza, ngumi ya pili zote zimefika Kaina, lakini ameonekana sio mwenye kujibu. Amekuwa Pokea panchi, lakini pia amekuwa ni mtu wa kukimbia na kutembea, na ni nafasi yake Mwalukasa tu ashindwe yeye mwenyewe kama watoto wa mtaani ambavyo wanaweza wakakwambia, kwa maana kwamba mwamuzi Anthony Ruta anamwambia kuwa makini kulingana na hiki ambacho tunachokifanya hapa, kwa sababu amekuwa ni mtu tu wa kukimbia, amekuwa ni mtu ambaye kama anataka kumaliza raundi na anaogopa labda pengine ni fezea labda ya kupigwa kwa knockout.
Ndio.
Hamna ngumi ambayo ameachia. Yes, hii ndio ngumi ya kwanza, lakini amepiga jab nyingine, right nyingine imefika. Naam, Ezekiel Mwalukasa amemweka katika target mpinzani wake Alexander, na Alexander amekuwa ni mtu wa kukwepa na kuondoka, amepiga jab nyingine.
Ndio.
Tazama namna ambavyo Alexander anashambuliwa na raundi ya pili imetamatika zikiwa zimesalia sekunde 12.
Round 2 ends now. We are waiting for round 3. Ni pambano la bonanza kati ya Ezekiel Mwalukasa na Alexander. Pambano la round 4, wao wakiwa basi ni wakazi wa hapa hapa Kawe na mwingine wa Kibaha.
Sawa, wakati tunaendelea kutazama pambano la utangulizi tuseme, ambalo linawakutanisha mabondia wawili Ezekiel Mwalukasa dhidi ya Alexander. Lakini nataka nikukumbushe na nikusogezee mchongo ambao huu wenzio wananufaika nao kupitia PMBet, ambapo huku wanashinda magari kila baada ya wiki 5, lakini kuna kitita cha pesa ambacho kipo ndani ya Super Royal Sport. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wanabashiri. Tumia sasa burudani yako ya soka kwa kuweza kubashiri ndani ya PMBet. Kuna zaidi ya shilingi milioni 3 ambazo zinatoka kila wiki.
Seconds out of the ring.
Yani washiriki ambao wanacheza na PMBet wanaondoka na pesa kila baada ya wiki moja.
Round 3.
Jiunge sasa kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Naam, Kaina huyo kwa upande wa promotion, lakini pia yes, jabu imeenda vizuri mpaka ajue aelekea wapi. Naam, amekuja na mbinu mpya ya kuweza kudefense na lakini pia pengine anataka kumaliza fight yake mapema mpinzani, lakini imekuwa kidogo ni changamoto kwa upande wa Ezekiel. Na nikwambie tu hii ni fight ya maonesho na hii ni fight ambayo ni kama ya utangulizi, inatanguliza zile fight ambazo zinaenda kukaribisha fight zetu ambazo kutakuwa na fight ya mkanda, lakini pia kwa upande wa main card, hata supporting main card pia kutakuwa na fight ya mkanda, fight ambayo Jessica Mfinanga anacheza dhidi ya mpinzani wake ambaye yeye anaitwa Sofia Ramadhani Hamisi, lakini pia vile vile kwa upande wa sasa wa Lupakisyo yeye ndio main card yenyewe anacheza na Limbani Lano.
Ndio. Ndio. Main card hiyo.
Namna ambavyo watu wanaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia YouTube channel yetu pia unaweza kuwakumbusha Kaina.
Ndio, unaweza sasa hivi kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya PMTV ndani ya YouTube channel, lakini vile vile unaweza kusogea pale Instagram kama PMTVTZ. Moja kwa moja tunakusogezea ripoti zote na taarifa ambazo zinaendelea hapa ndani ya ukumbi wa 710 Garden Kawe, na ambapo sasa hivi pambano linaendelea la Ezekiel Mwalukasa dhidi ya Alexander, na tunatazama hapo namna gani ambavyo Alexander ameweza sana ndugu yangu kuwini, namna ambavyo anapambana na mpinzani wake Ezekiel Mwalukasa. Ni raundi ya tatu na dakika zinazidi kusogea, na kama tunavyoweza kutazama hapo mwamuzi ama refa anajaribu sana kuendesha pambano kwa haki na liende limalizike kama ambavyo sheria na kanuni za mchezo wa ngumi zinahitaji. Naam, tunaona mashambulizi, kila mmoja anajaribu kumuinda mwenzake, wapi ambapo atamshika, wapi ambapo atamotea ili aweze kuwa na nafasi nzuri ya kuwin pambano. Sekunde zimebaki chache sana kumaliza raundi ya tatu ambayo imeanza vizuri bwana. Tunaona Ezekiel Mwalukasa, yes,
Yes, na hatimaye pambano limetamatika.
limetamatika.
Pambano limetamatika. Alexander Lewis kutoka blue corner, raundi ya tatu, baada ya Kaina kutuambia kwamba zimesalia sekunde kadhaa pambano kuweza kumalizika, lakini kwa maana raundi kuweza kumalizika, lakini amepigwa TKO na pambano limetamatika katika ilikuwa na raundi 4 na hii sasa ni TKO ya pili baada ya ile ya kwanza ambapo pambano la Muhammad dhidi ya
Na lilikuwa na raundi 4 ile.
Yes.
Rabato Hudson kumalizika. Hii imekuwa ni ya pili.
Ikiwa ni pambano la kukata na shoka, mambo ndivyo yanavyokwenda.
Je, katika mapambano yale ya kimataifa kutatokea na KO kwa sababu mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule amesema hapa leo kuna KO
Vitu kama hivi ya
Unatupata live
ya mkuu wa wilaya
mkuu wa wilaya.
moja kwa moja kupitia PMTV, na hii basi ni moja kati ya kubwa kuliko yote.
na atakayeshinda anaondoka na 200,000. Tumsikilize MC na tupate utaratibu kulingana na kile ambacho kitatangazwa pale ulingoni,
Na leo basi ikiwa ni siku
Ndio.
ambapo kiongozi ama mwamuzi ni Anthony Ruta.
nzuri kabisa, na hii ndio burudani tunayopata moja kwa moja kupitia hapa hapa.
Tumsikize MC.
Na sasa basi majibu yameshafika.
Kutoka kwa majaji. And mshindi wetu on red corner si mwingine ni Ezekiel ambaye ameshinda kwa TKO ndani ya dakika 2 na sekunde 25.
Naam, fight imetamatika katika raundi ya tatu, katika zile raundi 4, lakini pia sasa na mshindi ni Ezekiel Mwalukasa.
Tukiwa tunakwenda mbele, ningependa kuwakumbusha hii ni Free Heroes Sports.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.